Jana niliacha kiporo au nilikuahidi kwamba nitaendelea na mistari kadhaa nilikusomea, lakini hatukufafanua. Na ujumbe ambao nilizungumza jana ni juu ya toba huleta tumaini. Toba huleta tumaini. Naendelea na kipengele cha pili ya toba huleta tumaini. Tumaini baada ya kutubu. Toba huleta tumaini. Kinyume chake, dhambi huwa inaondoa matumaini. Dhambi inaleta maangamizo, inaleta majanga, inaleta uharibifu. Kwa hiyo dhambi inapokuja mahala popote huleta aibu, huleta fedheha, huleta uharibifu, huleta mauti, dhambi. Lakini Mungu ashukuriwe kwa kuwa hakuacha dhambi peke yake itawale. Alitengeneza na njia ya kukwepa, ya kutoka, ya kuondoka katika dhambi, ili mtu huyu ambaye matumaini yalishapotea, matumaini yalishayeyuka, akiona hilo, akiwa ndani ya dhambi, moyo wake ukanyenyekea, akaamua kutubu, basi matumaini yaliyokuwa yamepotea yanarudi. Inawezekana wakati huu unanitazama, kuna mambo unaishi, kuna maisha ambayo unaishi wewe, ni maisha ambayo unayajua kabisa sio maisha yenye msingi wa baraka, sio maisha yenye msingi wa baraka za Mungu. Maisha unaishi ni maisha ambayo yanafungulia mlango wa mabaya kwako au laana kwako. Lakini ndio maana nikaja sasa leo kwa maneno haya ya matumaini kwamba toba huleta tumaini. Hivyo maadamu moyo wako unanyenyekea, maadamu moyo wako una unyenyekevu, wewe kuna tumaini kwako, uko na tumaini. Wewe ambao una unyenyekevu una matumaini kabisa. Nataka nikutie moyo mapema, una matumaini. Lakini wewe ambao una moyo wa kiburi, wewe ambao una moyo mgumu, ambayo unajifanya hujakosea na hujatenda dhambi, nakupa pole. Pole kubwa ambayo pole ambayo haikupozi pia. Na kuna pole zingine hazisaidii zozote. Na hii pole hii inayokupa maana yake haikusaidii. Maana yake pole inayokusaidia ni ile unaogeuka mwenyewe na kubadilisha njia zako. Sasa jana tuliangalia watu wawili ambao walitenda dhambi lakini wakakataa kutubu. Mmoja ni Adam, wa pili ni Kaini. Kuna dhambi ambayo Adamu aliifanya. Ile dhambi ilifungulia hatia kwenye asili yake. Dhambi ya Adamu ilifungulia hatia na kuruhusu hukumu na kuvuta laana na uharibifu kwenye asili yake. Lakini dhambi ya Kaini ilifungulia dhambi ambayo iliachiliwa kwenye matokeo, kwenye mwili wake, kwenye maisha yake. Kuna tofauti mbili hapo. Kaini alilaaniwa yeye kwa kuwa ni tunda la Adamu, lakini Adamu yeye hakulaaniwa, ila ililaaniwa asili yake. Asili yake ni ardhi. Ardhi. Kwa nini Adamu alilaaniwa? Ardhi ililaaniwa kwa ajili yake? Kwa sababu alikuwa na moyo mgumu. Baada ya kufanya kosa akajifanya hakufanya kosa. Na ni maombi yangu kwamba wewe unanisikiliza, Adamu atufundishe kitu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa huruma kwa yeyote anayenyenyekea na kutubu. Mungu ni Mungu wa rehema kwa yeyote kwa yeyote anayenyenyekea na kutubu. Mungu ni wa huruma. Ndio maana katika kitabu cha Mithali 28 mstari ule wa 13 anasema, afichae dhambi zake hatafanikiwa, lakini yule aziungamae, anayezikubali. Kuungama ni kukiri. Kukiri kwa maneno mengine ni kukubali. Kubali, ndio nimefanya dhambi, ndio nimekosea, ndio aungamae ni maungamo. Kuungama ni kukubali. Yule anayeziungama dhambi zake na kuamua kuziacha atapata huruma, atapata rehema, maana yake dhambi zake zitaondolewa, zitaondolewa. Kwa hiyo unaona, anayeficha dhambi zinabaki pale pale. Kaficha, kajifanya mjanja, kajifanya dhambi hakufanya jambo, madhara yake dhambi zake zinabaki hapo hapo, na hizo dhambi zinamfanya aandikiwe hati. Sasa hapo nakufafanulia. Sasa mimi sasa ni nabii wa Bwana hapa, na mtume wa Mungu aliye hai, nafafanua sasa. Inaandikwa hati kuhusu makosa yako. Hati inaitwa hati ya mashtaka. Alafu ile hati ya mashtaka inaleta hukumu, na ile hukumu inatengeneza uadui, na ule uadui unatengeneza adhabu. Hivyo mtu kama huyu anakuwa ni adui wa Mungu, ambaye adhabu, anatembea na adhabu, anatembea na adhabu maishani mwake, sababu amekataa kutubu. Adamu, hebu tusome hapo sura ya 3 sasa, mstari ule anzia wa 17 kwanza, 17 hadi 19.
Neno la Bwana. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema, usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Unaona, ardhi ililaaniwa kwa ajili ya huyu mtu.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Sasa hapo tunaweza kuona mambo kadhaa. Mojawapo ni kwamba aliacha kusikia Mungu akasikia sauti nyingine. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, alipoulizwa ili arekebishe akakataa. Tendo hilo ndipo akaambiwa sasa, ninailaani asili yako, ardhi. Na ardhi kwa sababu nailaani, chochote itakachokitoa itakuletea vitu usivyovitaka, itakuletea vitu ambavyo vinakuumiza, itakuletea miiba. Miiba ni ishara ya laana. Kwenye Biblia miiba ni ishara ya laana, na michongoma ni ishara ya majanga na mabaya yote. Hiyo kibibilia, sikia kwamba miiba itakuchoma, maana yake ni mambo mabaya yatakuja kwako. Sasa hapa aliambiwa utafanya kazi ngumu sana, na matokeo yake utakula kwa ugumu mno, utakula kwa ugumu sana. Na hata hivyo, katika kukula kwa ugumu huko kutatokea vitu ambavyo vinakuumiza, vitu vinakuumiza na kukudhuru, na hiyo vitakuwa kudhuru vinatoka kwenye ardhi. Chochote ambacho kitatoka kwenye ardhi kitakuja na kisirani, kitakuja na laana, kitakuja na maumivu, chochote. Kwa hiyo ardhi ilipokwenda kupewa maneno kama yale, mwanadamu akaambiwa ya kwamba kuanzia sasa na kutangazia kifo.
Maana yake utakufa. Lakini kabla ya hapo hakuwa na kufa, kifo hakikuwepo. Kwa hiyo akaambiwa sasa wewe ni mavumbi, wewe ni ardhi. Binadamu ni ardhi, ni ardhi. Wewe unayesikiliza ni umegawanyika katika sehemu mbili kubwa, kama nikitaka kusema mbili kubwa. Ya kwanza, wewe una asili ya Mungu. Asili ya Mungu huwa haifi. Hiyo asili ya Mungu ni roho ambayo ni pumzi. Hiyo pumzi unayopumua hiyo ni asili ya Mungu. Jaribu kupumua. Ile unavyopumua vile, huyo ndio wewe actually. Huyo ndio wewe kabisa. Huyo ndio wewe kabisa. Sawa? Halafu sasa huyo anayepumua, mimi pia unaniona, bila shaka unaniona. Lakini kushangaza nikwambie kwamba hujaniona bado, hunioni. Ila unauona mwili wangu. Sasa mimi unanisikia. Mimi unanisikia. Sasa hii sauti hii unaisikia hii ndio mimi actually, ndio mimi huyo. Hii sauti ndio pumzi, ndio aina ya, ndio asili ya kimungu ambayo hiyo sauti haifi, hiyo roho haifi. Itatoka kwenye huo mwili, yenyewe itaendelea kuishi bila mwili. Sasa inakuwa kama vile malaika. Unajua malaika hapo wako hapo ulipo, malaika wapo. Wako malaika hapo. Ila kwa sababu hawako kwenye mwili, huwezi kuwaona. Huwezi kuwaona. Ila wapo wanakusaidia, wapo wanakusaidia. Na nataka nikwambie malaika, kama wewe ni mtu mwema, kama wewe ni mtu uliyetubu, malaika wako hapo hapo wanakusaidia. Ila Mungu hata kuruhusu waone. Ila labda anaweza kuruhusu ukilala usingizi, anaweza kuruhusu waone. Kwa sababu ukilala inaitwa kuzimia roho. Yaani ukilala unatoka kwenye asili ya akili za kimwili. Ndio maana ndoto ni muhimu sana. Ndoto huwa ni iko kwenye daraja la kiroho. Mungu anaweza kujitokeza kwako kwa njia ya roho, kiroho, kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo usidharau ndoto, usidharau. Tutajifunza mambo ya ndoto siku nyingine. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie, kwa kuwa wewe umegawanyika sehemu mbili, roho, hiyo roho haifi. Lakini mwili huo sasa, huu mwili wangu huu na mwili wako huo, hizi ni udongo, huu haya ni mavumbi haya. Ni utaalamu wa Bwana huu, ni utaalamu wa Bwana aliotengeneza. Akaufanya hivi, lakini ni mavumbi haya. Na wewe huo ni mavumbi. Hata kama wewe ni bilionea, hata kama wewe ni msomi, hata kama wewe ni nani, huo ni udongo. Udongo wa Bwana huo, udongo wa Bwana. Mungu ni mtaalamu sana sana. Sasa Mungu akamwambia sasa huu udongo, haya mavumbi yatarudi kwenye mavumbi. Na roho itarudi kwangu. Sasa roho itarudi kwa nani? Hiyo roho itarudi kwa Mungu kama utakuwa umetubu. Usipotubu, roho haiendi kwa Mungu, inaenda kwenye ziwa la moto. Kuchagua ni sasa hivi. Yaani usipochagua kutubu, maana yake unakosa matumaini sasa hivi na matumaini yanapotea milele. Maana yake ukitoka kwenye mwili huu, wewe unakwenda kwenye ziwa la moto ambalo utakaa huko milele. Unajua milele na milele. Milele haina mwisho. Jambo la kutisha. Jambo la kutisha. Kwa hiyo ndio maana ninakuletea ujumbe huu. Kama hujatubu ni vizuri utubu. Hutapata hasara kwa kutubu. Hutapata hasara kwa kuacha dhambi. Hutapata hasara, utapata faida. Utapata faida. Inawezekana wakati huu kuna mambo unadhani ni faida kwako. Ndiyo, unakula rushwa, labda unaiba, unasema uongo, unafanya fitina, unafanya dhuluma, unaumiza watu. Inawezekana umevaa hirizi, umechanjwa chale, umezindika duka lako, nyumba yako. Inawezekana hayo yote unayafanya. Nikuonye kwa unyenyekevu, kwa sauti ya upole na upendo, ukigundua moyoni uko hivyo, mwambie Mungu nisamehe, nisamehe. Usijihesabie haki. Adamu alikataa. Hebu tusikie mstari wa 7 mpaka wa 9. Soma mstari wa 7 hadi wa 9.
Neno la Bwana.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Walisikia sauti ya Mungu kama unavyonisikiliza mimi. Walipoisikia sauti ya Mungu, badala ya kuikimbilia na kushukuru kwa sababu ya dhambi, dhambi humfanya mtu awe uchi, wakaenda kujificha. Wewe umejificha wapi? Umejificha wapi? Kuna watu wamejificha kwenye dini. Kwenye dini. Unajua dini ni kichaka, kwa kuwa dini inakupa matumaini batili, inakupa matumaini ya uongo, kwa kuwa wewe unajijua vizuri sana, hata huyo kiongozi wako wa dini hakujui, wewe unajijua. Kwa hiyo wewe dini ni kichaka, ni kichaka fulani. Lakini wengine wamejificha kwenye vichaka vya elimu, yaani kiburi chake ni elimu yake. Mwingine kiburi chake ni utajiri wake. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo asubuhi, familia yao ni familia ya kitajiri. Akasema mzazi wake alimwambia mambo ya kumfuata mtafuta Mungu, kuomba kuomba, shida yako ni nini? Akasema huyo aliyeuliza swali akasema natafuta amani. Amani? Amani kitu gani? Ni watu maskini ndio wanakosa amani. Maskini ambao wanatafuta kuombaomba, kulialia kwa Mungu. Wewe hela tunazochukua hela, safiri, nenda kwenye mahoteli makubwa, kula, zunguka dunia, amani unayo. Lakini amani haipatikani hivyo. Unaona? Kuna watu wanadhani fedha ndiyo Mungu wao, wamejificha kwenye fedha zao. Adamu akajificha, Mungu anamuita, uko wapi? Na mimi nakuuliza, uko upande gani? Uko wapi? Dhambi hiyo ya Adamu ndiyo iliyoweka msingi wa mambo mabaya kwa wanadamu wote. Na mwanadamu wa kwanza kupokea matokeo mabaya alikuwa ni kijana wake Kaini. Akachukua urithi wa ardhi iliyolaaniwa ikamtengenezea wivu. Wivu. Walikuwa wanafanya ibada, mwenzake akakubali, akafanya vizuri zaidi akakubalika, yeye akakataliwa kwa sababu alifanya vibaya, akaamua kumuua mwenzake. Wivu. Wivu unaua watu wengi sana. Kuna watu sababu ya wivu wamewadhuru wenzao. Wako watu wivu tu, unampa mtu sumu kwa kuwa unaona watoto wake wanaelimika vizuri, wanapata kazi nzuri, wanapata kibali, wanaolewa, wanaoa. Wivu unaua, unampa mtu sumu. Wivu. Wivu ni hatari. Wivu, una wivu mbaya, una wivu mzuri ambao unaona mwenzako kafanikiwa na unasema na mimi nitasoma mpaka niwe kama yeye. Hiyo ni wivu mzuri. Lakini kuna wivu ambao unataka mwenzako adondoke, ingawa wewe hutafaidika na wivu na kudondoka kwake. Unatamani yeye afilisike, ingawa kufilisika kwake hakukunufaishi wewe. Wewe utabaki maskini wewe, lakini unatamani na yeye awe kama awe maskini. Huo ndio wivu ambao watu wengi wanao. Unatamani ndoa yake ivunjike, ili hali haichangii chochote wewe kuolewa. Unabaki tu hujaolewa, lakini unatamani mwenzako aachike. Wivu. Huyu Kaini alikuwa na wivu. Mwenzake anafanya vizuri, anaona mambo yake yanamnyokea, bidii yake ndio inamfanya mambo yake yamnyokee. Yeye akaleta wivu. Wivu akamwambia, ndugu yangu, twende tukatembee tembee kule tukapunge upepo. Mwenzake ni ndugu yake, hana hili wala lile. Kumbe ameshaandaa kasumu, Kumbe ameshaandaa mtego, kumbe ameshaandaa kumharibu mwenzake. Anayekuharibu wakati mwingine humtarajii kabisa. Alipokuwa kule, ghafla akamangukia mwenzake akamuua. Alipomuua, ndipo Mungu anakuja kuuliza, yuko wapi mwenzako? Akasema, mimi sijui, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Upo kama huyo? Wewe unajua umemfanya nani aachishwe kazi? Wewe unajua ulivyomgombanisha yule na yule, unajua? Unajua unavyofanya, unavyopanda mbegu za fitina kati ya majirani na majirani, wewe unajua? Unajifanya kwa huyu uko vizuri na kwa huyu uko vizuri, lakini unawagonganisha. Wewe unajua tabia yako, unaijua. Hata hapo unajua wewe ni mla rushwa, unajijua. Hata hiyo mali uliyojua unajua ulivyoipata si kwa njia nzuri. Hakuna anayejua, ni wewe ndio unajua. Wewe ni mwizi stadi, umeiba, hakuna aliyegundua. Lakini wewe unajua. Unajua jinsi ulivyojenga nyumba hiyo, umeijengaje? Unajua. Unajua. Unajua hiyo gari umenunuaje? Unajua. Unajua maisha yako yalivyo, unajua. Watu hawajui, wengine wanasema mwenzetu kafanikiwa. Lakini wewe unajijua. Sikuhukumu, lakini nasema unajijua. Sababu si kila mtu aliyefanikiwa kaiba. Hapana, sina maana hiyo. Si kila mtu aliyeendelea kala rushwa. Hapana. Ila nazungumza wewe unajua. Kama umepata kwa halali unajua. Na Mungu anakuuliza, hivi vitu unavyokula ni madawa ya watu, itakuwa wapate madawa hospitali, wewe mbona ni barabara ile itakuwa itengenezwe, angalia wewe unajenga nyumba yako. Watu wana magari yanakwama, eh? Hospitali haina madawa, lakini kuna rushwa imepita mahali pengine. Wewe unajua, lakini wewe unajua. Unajua. Sasa kwa sababu unajua na umekomaa tu kwamba mimi ni mwizi hodari, hakuna aliyenishtukia, basi Mungu ameshakushtukia kwa sababu alikuona na anakuonya ugeuke mara moja, utubu. Ukitubu utapata rehema. Sasa Kaini alipokataa, ile damu ilianza kutaka madai. Matokeo yake mstari wa 11 na 12, soma.
Na akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, 4.
No, ni nne, tunasoma Mwanzo 4 sasa hivi. Tuko kwenye Mwanzo 4.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Maanake wewe kwenye dunia hii, kwanza la kwanza, afadhali Adamu aliambiwa akilima atakula kwa ugumu. Aliambiwa kwa ugumu. Lakini angalia mwanae. Kwa kuwa Adamu alimkosea Mungu moja kwa moja. Unapomkosea mwanadamu unafanya dhambi double. Unafanya dhambi mara mbili, kwa Mungu na kwa mtu. Na dhambi inayofanywa kwa mtu ina gharama ya ziada, ina maapizo ya ziada. Huyu ameua mtu, yeye anaambiwa kitu cha kwanza, ile damu iliyomwagika ardhi, akilima. Kulima ni katika siku za zile, lakini leo inawezekana wewe si kulima, inawezekana ni shughuli yoyote, ni kitu ambacho kinakuletea mavuno au kitu kinachokuletea faida. Ardhi itakataa usipate faida, hautapata mavuno. Ndio hiyo, ndio hiyo, hautapata mavuno. Hiyo ndiyo ilivyo, hutapata maendeleo kwenye ardhi hii. Ardhi imeshakataa, hautapata maendeleo yoyote. Na pili, hautakuwa na utulivu, utakuwa na mawenge mawenge, utaweweseka tu kila siku. Anasema hutakuwa na kikao duniani, kila mahali wewe utakaa unakimbia kimbia tu. Huwezi kujenga nyumba ikaisha, Utakaa hapo unakimbia hapa duniani, dunia inakufukua, inakukataa, dunia inakukataa. Dunia kukataa maana yake ni wanadamu, wanadamu watakukataa. Wanadamu watakukataa. Lakini ni wameapizwa, wameapizwa. Wanakumbuka wanadamu ni ardhi. Wanadamu kuna mambo aina mbili. Ni hapo mimi nakupa ufunuo mkubwa sana. Ardhi iko mara mbili. Ardhi ni udongo huu unaokanyaga chini. Ardhi ya upande wa pili ni binadamu wote ni ardhi. Kwa hiyo inaposema ardhi itakukataa, maana yake binadamu pia watakukataa, ndio maana yake. Maana yake binadamu ni ardhi. Wanakataa. Lakini ni yule tu anayekataa kutubu ndio atapata hayo. Yule mwenye toba, mwenye toba, mwenye toba hapana, mwenye toba atasamehewa. Mwenye toba atasamehewa. Mwenye toba atasamehewa. Na mimi nataka nikupe leo neno la matumaini sana, kwa sababu ninakuona wewe una moyo wa toba. Mimi nimetumwa kwa ajili yako ili wewe nikurejeshe kwenye matumaini. Nikurejeshe kwenye matumaini, nikurejeshe kwenye baraka. Kwa hiyo mimi nataka nikurejeshe kwenye njia nzuri. Na kama wewe kwenye njia nzuri, nataka hayo mazuri ya dumu sana. Hayo mazuri yaongezeke. Wewe ambaye tayari umeshatubu, nataka hayo mazuri yaendelee, yaongezeke, yazidi zaidi. Kwa sababu wewe ni mtu mwaminifu. Ni mtu wa toba. Ni mtu wa toba. Unajua mtu anayetubu analetewa msaada, na huu msaada leo nataka niutambulishe kwako. Leo nataka nikutambulishie msaada ambao utaukamata, utaushikilia huu msaada, ushikilie kweli kweli. Maana tunaishi kwenye nyakati ambazo huu msaada unauhitaji. Nitakao kutajia hapo baadaye. Kwenye heka heka na majanga ambayo dunia inapitia sasa hivi, naenda kukupatia msaada leo. Huo msaada naye kukupatia ni wa uhakika. Ni wa uhakika. Yaani wewe lazima mambo yako yakae vizuri. Lakini kabla sijakupatia ule msaada, nikuonyeshe sasa kitu ambacho kilifanya dunia ikawa hivi ilivyo. Baada ya Adamu kataa kutubu, Biblia inasema katika Warumi 5:12, kwa njia ya Adamu mtu mmoja dhambi ikaingia duniani. Dhambi ikaleta mauti, na mauti ikafikiria watu wote, hata wale ambao hawakufanya dhambi kama ya Adamu. Kwa dhambi aliyokataa yule akatuingiza kwenye mkumbo huo huo. Kuna dhambi ambayo huwa ni ya asili na ni dhambi inayoenda urithi kwa urithi. Adamu kwa sababu ni mtu, ni baba yetu, aliturithisha kupotea. Lakini sura ya 5 mstari wa 17, soma mstari wa 12 alafu ende mstari wa 17.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikilia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
Mauti, soma na 19, soma na mstari wa 19.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Safi. Sasa sikia. Hapo kunawekwa aina mbili za watu. Adamu huyo alituingiza katika janga. Alituingiza kwenye mauti Adamu. Lakini Yesu anaitwa Adamu wa pili. Ni wawili tu ambao wamekuja katika ukamilifu. Wa kwanza ni Adamu ambaye aliumbwa bila damu, bila dhambi, na wa pili ambao alikuja bila dhambi ni Yesu peke yake.
Sisi wote tulirithi dhambi ya Adamu. Kwa Yesu mstari wa 19 anasema kama kwa kuasi mmoja, yani Adamu, watu wote wakaingizwa kwenye hali ya kuwa wenye dhambi, kadhalika kwa kutii mmoja Yesu Kristo, watu wote wanaomwamini Yesu wameingizwa katika hali ya wenye haki. Na ukiingizwa kwenye mwenye haki, yale madhambi ya Adamu yanafutwa na madhara yaliyotakiwa kukupata yanaondolewa, na laana zake zinaondolewa, nuksi zinaondolewa, mambo yako yanaanza upya. Yesu Kristo amekuja kuleta maisha mapya. Ndio maana inasema kila mtu aliyeingia ndani ya Kristo ameumbwa upya, amekuwa kiumbe kipya. Ukiingia ndani ya Yesu unaumbwa upya. Yale ya kale yote yanapita, yanaachwa, yanapita, na inahesabiwa haya mapya ambayo umeamua kuingia ndani ya Kristo. Ingia ndani ya Kristo leo, mwamini Yesu Kristo. Na kama ulikuwa mguu ndani mguu nje, amua kuingia kweli kweli kwa Yesu. Tunaishi nyakati mbaya za uovu mwingi. Usalama wetu ni kuingia kikamilifu ndani ya Kristo. Kama ulikuwa bado unaishi maisha ya madhambi, acha, rudi, ingia kikamilifu. Ingia kikamilifu ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu maandiko yanasema mshahara, dhambi ina mshahara. Na anasema sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na haki na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23. Lakini Warumi 6:23 inasema lakini mshahara wa dhambi ni mauti, ila kwa waliotubu zawadi mshahara wao ni uzima wa milele na amani. Kumbe ukitubu unapewa na wewe mshahara, unapewa zawadi ya uzima wa milele. Kila anayetubu anapewa zawadi ya uzima wa milele. Yesu amekuja ili tuwe na uzima wa milele, kisha tuwe nao tele. Amekuja Yesu ili atutoe kwenye minyororo, kwenye uovu, kwenye uharibifu. Mstari ule wa 21, Ezekieli 18 mstari wa 21 hadi 23.
Neno la Bwana. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
Huyu mtu mbaya hakutajwa jina. Kama ni wewe weka tu jina lako hapo. Lakini kuna matumaini kwenye hayo maneno. Mtu mbaya yeyote, mtu mbaya yeyote, maanake mwenye dhambi, muovu, kama akigundua na akajutia, akaamua kugairi na kutubu, anatajwaje hapo? Warudie, rudia mtu asikie vizuri.
Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri za Mungu zote na kutenda yaliyo halali na haki,
Na kuacha, Ndiyo. Akaanza kutenda iliyo halali na haki. Nini kinatokea?
hakika ataishi, hatakufa.
Hata kufa huyo ataishi. Maana yake ile mauti, ile adhabu, ile hukumu itaondolewa juu ya huyu mtu. Alishaandikiwa angamizwe, lakini kwa moyo kama huo wa toba. Mtu aliyekuwa ameshaandikiwa mauti, tumaini lishaondoka, Mungu anaondoa lile andiko la mauti, analeta andiko la kuishi. Ndio matumaini hayo. Toba huleta matumaini. Endelea ndugu yangu, malizia mstari.
Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo.
Hata moja ya dhambi zote za kwako haikumbukwi hata moja.
Katika haki yake aliyoitenda ataishi.
Ndio. Mstari wa mwisho, soma 23.
Je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi?
Mungu hapendi mtu yeyote afe kwenye dhambi. Ndio maana wewe unanisikiliza leo, usichukue ujumbe kama wa mtu mwingine, uchukue kama wa kwako. Inawezekana umeokoka, unasema labda huu ujumbe anahubiriwa mtu mwingine.
Mungu anakukumbusha, anakutia moyo wewe uliyetubu, anakutia moyo wewe ambao unatembea na Yesu, ndiye anakutia moyo kwamba kile ulichokifanya sio cha hasara. Anakutia moyo ili uendelee kushikilia hapo hapo, uendelee kukomaa hivyo hivyo. Anakutia moyo. Yule ambaye hajatubu naye anapewa tumaini, arudi kwa Mungu na atubu. Kwa huu ujumbe unatusaidia wote. Yule ambaye ameshatubu anatiwa moyo kuona kwamba sipotezi muda kwa kutubu kwangu, kumbe kuna kitu kizuri hivi. Inakutia moyo, inakutia moyo. Sasa nimalize kwa kukuonyesha zawadi yangu, ile msaada ambao Mungu atakupatia. Ukiamua kufanya toba, kuna ndimi ambazo zinaitwa za upanga na kuna maovu ya watu waovu. Wanatega mitego, wanakukusudia mabaya, hawatakuweza. Wanaofanya mambo ya hila kwako, hila zitawarudia wenyewe. Mungu atakuokoa na kila kinywa cha uovu kitajifumba tu. Mdomo wote unaosema uongo, unaokusingizia, unaotenda kwa fitina, utanyamazishwa, utanyamazishwa, utaumbuka. Soma mstari wa Ayubu sura ya 5 mstari wa 15 na 16. Tunataka kuangalia vinywa ili nikusaidie. Mtu anayezungumza maneno ya uhila, anayekusingizia, anayetunga uongo, anaopika uongo, wewe muangalie tu ucheke. Yaani hayuko mbali, ataumbuka tu, ataumbuka. Maana kinywa cha uongo ni cha kitambo, kinywa cha kweli kitadumu. Wewe baki, hata kama mwanzoni watu wanaonekana wewe ndio umekosea, wewe tulia na ukweli. Uongo hauna maisha, uovu utajifumba si muda mrefu, na haki itaibuka. Haki itaibuka kidedea, haki itashinda. Maana haki inatunzwa na Mungu, haki inatetewa na Mungu. Uovu utaanguka si muda mrefu. Soma mstari wa 15.
Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao.
Unaona, yeye anaokoa na upanga wa kinywa chao. Maana watu wanaongea maneno makali, maneno ya kukuumiza, maneno ya kukufedhehesha, maneno ya kukudhalilisha, maneno mabaya yanaongelewa hivyo. Usijali, acha waongee vinywa hivyo, acha viseme maneno makali, hata kama yanaumiza. Lia kidogo, lia, hamna shida, lia, machozi yatoke, uchungu upungue. Lakini nataka nikuahidi, usiogope. Hutaona, yaani utaona wamefedheka, wataaibika. Hayo yanayokuambia itawarudia wao kwenye vichwa vyao na watoto wao, na yatazidishwa mara elfu. Yale wanaokusema yatarudi kwao, lakini wewe baki kimya. Mungu akutetee. Mungu acha akutetee. Mungu acha akutetee. Sasa soma mstari wa 16.
Basi hivi huyo maskini ana matumaini, na uovu hufumba kinywa chake,
Huyu maskini, maanake wewe mnyonge ambaye huwezi kujitetea, huna pesa, huna nguvu ya mali, huna uwezo wa kujitetea, wewe ni mnyonge, utabaki kinyonge nyonge tu. Mungu wanasema maskini ya Mungu huyu. Kuna tumaini. Wewe hata kama unatajwa kama maskini, wewe una tumaini. Na uovu unafanya nini? Utafanya nini uovu?
hata kumwokoa mhitaji na mkono wake aliye hodari. Basi hivi huyo maskini ana matumaini, na uovu hufumba kinywa chake.
Uovu kufumba kinywa chake. Anza kuomba hapo, Mungu afanye kila kinywa cha uovu kijifumbe, kijifunge, kiwe bubu. Kila kinywa kiovu kinachopika maneno ya uongo kukudhuru wewe, popote kilipo, kiwe ni gizani, kwa waganga, kwa wachawi, kijifunge huko huko. Sasa nani anayefanya vile? Ni malaika. Sasa malaika ndio nakupa huyu malaika sasa. Huyu malaika ndio nilikwambia, nikuahidi, nataka nikupatie msaada.
Mungu amenielekeza nikupatie malaika, nikuagizie malaika ambaye ataishi na wewe, atakuwa anakusaidia, atakutetea. Huyu malaika hatakuacha, atakuwa na wewe. Huyu malaika alimsaidia Danieli. Ndio huyo malaika nimesikia kabisa kwamba Mungu anataka kuingilia kati kwenye hatari kubwa, kwenye heka heka ambayo adui anataka kupanga mambo mabaya. Nataka nikwambie malaika huyu aliyemuokoa Danieli aje kukuokoa kwenye mambo yoyote ambayo umetendewa na adui. Tusome Danieli sura ya 6. Tusome tu mstari mmoja. Mstari wa 22. Danieli 6 mstari wa 22.
Neno la Bwana. Mungu wangu amemtuma malaika wake,
Mungu atume malaika wake kwako.
naye ameyafumba makano ya simba,
Amefunga mdomo wa simba, ndio ule kinywa cha uovu kitajifunga. Na hivyo hivyo vinywa vya simba hatari zijifunge. Mungu atume malaika kwako. Ile mauti imefungwa, kifo kimefungwa, ile aibu imefungwa, ile aibu imefungwa, ile janga limeshafungwa. Hivi malaika Bwana kaniambia leo, tangaza tu, nataka niwasaidie watu wangu, na wapelekea malaika atakayekaa na wao, ili afunge madhara, ayazuie madhara, ili azuie meno yanayotaka kukutafuna, meno yanayotaka kukuondolea uhai, meno yanayotaka kukuharibu. Bwana anapeleka malaika wake, anasema Bwana amepeleka malaika, amefunga midomo ya simba, wala hawakunidhuru. Huo ni ujumbe kutoka kwa Bwana kwa ajili yako wewe. Ndio maana nilianza mwanzoni, wewe unayenisikiza leo yani ni kama umebarikiwa sana, kwa sababu ujumbe nilijua utaupata. Nilisikia ujumbe kwa wadau nitazama leo, Mungu anawapelekea msaada wa kipekee kwa wale wanaotubu, waliotubu, iwe umetubu sasa hivi au umetubu zamani au umeokoka siku zote, Bwana anakupatia msaada wa malaika. Watatetea maisha yako, familia yako, watatetea hatima yako, watakutetea na atashughulika na kila hatari huyu malaika. Malizia mstari.
nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
Basi inatosha. Mungu akujalie. Omba, pokea neno hilo, anza kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno hilo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno hilo. Mwambie Mungu asante, mimi sio kama Adamu aliyekataa kutubu. Mimi sio kama Kaini aliyekataa kutubu. Na kama huna dhambi, mshukuru Mungu kwa kunisaidia kuishi maisha mazuri. Mwambie asante Mungu, si kwa nguvu zangu, ni neema yako iliyonisaidia kuishi katika toba, ni neema yako iliyoniokoa. Kwa sababu hiyo Bwana nakushukuru kwa sababu umenitumia msaada leo, umenitumia msaada leo na umenihakikishia kabisa ya kwamba mema ya kwako yamekuwa kwangu, mema ya kwako yatakuwa yako kwangu. Hivyo mema ya Mungu yameshaachiliwa kwako. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, huyu mteule wako wakati huu anaona moyoni majuto, moyo wake una majuto ya kweli, anatubu moyo kimoyomoyo, anatubu kimoyomoyo. Kuna mwingine hapo baba amepiga mpaka magoti hapo chumbani, anatubu. Baba, huo moyo hutaudharau, huo moyo wa toba Baba hutaudharau. Umsamehe maovu yake yote, msamehe dhambi zake zote, mfutie kama ulivyosema. Tubuni basi mkarejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa. Naomba kuanzia leo mpatie nyakati za furaha, nyakati za amani, nyakati za kuburudika. Mpe kwa jina la Yesu. Futa dhambi zake zote, maana umesema aziungamaye dhambi zake na kuziacha anapata huruma. Mpe huruma zako, Dhambi zake ijapokuwa ni nyingi, hata moja haitakumbukwa. Bwana, leo hiyo dhambi zake ijapo zimekuwa nyingi, hata moja usikumbuke. Futa dhambi zake zote, maana moyo wake umenyenyekea. Hivyo leo na agiza neno lako, malaika huyu mtetezi akaewe pamoja naye, malaika awe pamoja na wewe, wewe mwenye toba. Malaika huyu aliyemtetea Danieli, aliyefunga midomo ya simba, huyu malaika umepewa, atafunga ajali zote, atafunga wachawi wote, atafunga mizimu yote, atafunga vifo vilivyotamkwa vyote, atafunga laana zote, anafunga uharibifu wote, anafunga kila kadhia kwa jina la Yesu. Midomo na meno ya simba hayasikudhuru, yasikudhuru. Usidhurike na hatari yoyote iliyotumwa na wanadamu, iliyotumwa na majini, iliyotumwa na shetani, iliyotumwa na maadui wa aina zote. Wanaokuja kwa upepo washindwe, wanaokuja kwa miili ya wanadamu washindwe, wanaokuja kimapepo wapepo washindwe, wanaokuja kichawi washindwe, wanaokuja kama maji washindwe, wanaokuja kwa njia ya ndoto usiku washindwe, wanaokuja kwa staili yoyote washindwe kwa jina la Yesu, washindwe kwa jina la Yesu. Mafundo wanayofunga kule njia panda yawapate wenyewe, maapizo wanayotuma kwako yawarudie wenyewe, mpanga za moto wanazozitoa kwenye ndimi zao ziwarudie wenyewe, kila kifungo cha maskini kiwarudie wenyewe, kaburi waliochimba wazikwe wenyewe. Kwa jina la Yesu. Mungu akulinde, Mungu akulinde, Mungu akulinde, Mungu akulinde na mabaya yote. Ubarikiwe wewe ambaye umedumu katika wokovu, wewe ambaye umetubu siku zote, umeendelea na wokovu, wewe ubarikiwe zaidi, wewe upewe upendeleo mwingi, wewe umwagiwe mibaraka ya kushangaza. Malaika wako wako na wewe, na tena uzidishiwe cheo. Ukitoka hapo kwenye mambo ya mapito hayo, uinuliwe kuliko Danieli, uinuliwe kuliko Danieli, uinuliwe kuliko Danieli kwenye nchi uliopo. Ukipita kwenye hiyo heka heka, ukivuka kwenye hiyo tafulani, ukivuka kwenye hiyo kadhia, na kutamkia uinuke zaidi kuliko Danieli. Danieli alipovuka hapo akawa mkubwa, wewe uwe mkubwa kuliko Danieli. Oh, hiyo hatari unaivuka, hiyo hatari inayokuzunguka, hayo mashaka uliokuzunguka, hizo heka heka ambazo unapitia, usiogope. Bwana ametuma msaada. Utavuka salama, utavuka salama, utavuka salama kwa jina la Yesu, na Bwana atakupandisha juu. Mungu akufariji, Mungu akufariji, Mungu akufariji, akupe matumaini mapya, matumaini mapya, matumaini mapya kwenye mambo mabaya yaliyokutokea. Mungu akupatie matumaini mapya. Wewe uliopoteza wapendwa wa thamani, wapendwa wako, Mungu akupe matumaini mapya. Uliopoteza mali zako, Mungu akupe matumaini mapya. Mungu anatengeneza njia mpya. Faraja ya kimbingu inakuja kuleta matumaini mapya kabisa. Utashangaa, Mungu amenituma kwako. Anza kumshukuru Mungu. Mshukuru sana, shukuru sana. Wewe umechaguliwa na Mungu. Wewe utakuwa ni furaha ya watu wengi. Wewe utakuwa furaha ya mataifa. Wewe ni furaha ya mataifa. Wewe na kuona ni furaha ya mataifa. Wewe umeandaliwa kuwa tumaini la mataifa. Na kuona wewe ni tumaini la mataifa, ni msaada wa kizazi hiki. Wewe ni tumaini la mataifa. Wewe ni tumaini la mataifa. Wewe ni furaha ya vizazi vingi. Ni furaha ya vizazi vingi. Wewe ni furaha ya vizazi vingi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu lipitalo majina yote imekuwa. Kwa jina la Yesu ambalo hakuna kulipinga, kwa jina la Yesu ambalo kwa jina hili kila goti limepigwa, kila goti limepigwa, kila ulimi umekiri Yesu ni Bwana, kila ulimi umekiri Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana Tanzania, na muinua Yesu ni Bwana Afrika, Yesu ni Bwana ulimwengu wote. Namtangaza Yesu kama Bwana wa mabwana, namtangaza Yesu ndiyo mfalme wa wafalme, ndiyo Mungu mkuu. Kwa damu yake ya thamani ninaingiza ushindi kwa kila anayeamini damu ya Yesu. Damu ya Yesu imetupa kushinda na zaidi ya kushinda.